Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya pete hizi za dhahabu. Leo hii tunazikomboa na kuzitenga na kila aina ya maagano na makufuru yaliyonenwa na wale wanaochimba dhahabu na masonara waliotengeneza pete hizi. Asante kwa kuwa wewe mwenyewe ndiye ambaye umezikomboa na ule mkono wako wa majira ya saba na sauti ya saba tayari umezitakasa na kuziunganisha na mbingu mpya na nchi mpya. Tunalibariki jina lako kwa kuwa pete hizi tayari ni agano la maisha mapya kati ya Ufunuo na Wema, na sisi pia tayari tumeingia agano na wewe la kuishi maisha mapya tofauti na jinsi tulivyowahi kuishi. Kwa damu yako tumeona imekuwa. Mkono gani? Anainua mkono gani? Kwa nini? Moyo wa mpumbavu unakaa kushoto, lakini moyo wa mwenye hekima unakaa wapi? Kulia. Lakini pia tukisoma katika Zaburi ngapi? Mstari wa ngapi? Wa 6 mpaka 9. Malkia hukawa basi. Kwa hiyo kama ni mgeni na maswali, naomba usiwe na maswali. Neno la Mungu liko wazi. Kule nyuma tulidanganywa. Sema mimi Ufunuo enzi mpya ambaye imeingia katika mbingu mpya na nchi mpya, nikiwa mbele za Mungu Baba aliyetoka mbinguni akaja juu ya nchi, nikiwa mbele ya mpaka mafuta, nikiwa mbele ya kanisa lote, nikiwa mbele ya wazazi wote ambao wamehudhuria mahali hapa, nikiwa mbele ya jeshi lote la mbingu mpya na nchi mpya ambao wamehudhuria mahali hapa leo. Wewe Wema Amani Elia, ninaapa kwako ya kwamba kuanzia sasa hivi nimekubali wewe uwe kanisa wangu wa milele kuanzia sasa hivi, na kuapia ya kwamba sitaangalia wasichana wengine wala makanisa wala wanawake. Kuanzia sasa hivi nimekupenda wewe peke yako, nitakuwa na wewe maisha yangu yote hadi milele, na kuapia ya kwamba nitakuwa mwaminifu kwako na kuvika pete hii kuonyesha ya kwamba mimi nitakuwa mwaminifu kwako. Kwa damu ya Mungu nimeapa. Imekuwa. Sema mimi Wema Amani Elia nikiwa mbele za Mungu Baba aliyekuja juu ya nchi kutoka mbinguni kwa ajili yangu na kwa ajili ya kila mmoja, nikiwa mbele ya mpaka mafuta, nikiwa mbele ya kanisa lote, nikiwa mbele ya wazazi wote waliokuja kushuhudia jambo hili, nikiwa mbele ya jeshi lote la mbingu mpya na nchi mpya leo hii, na hapa kwako wewe Ufunuo enzi mpya, ya kwamba nimekubali uwe kichwa wangu, nitakutii, nitakuheshimu na pia nitakutunza.
Mimi Wema Amani Elia nikiwa mbele za Mungu Baba aliyekuja juu ya nchi kutoka mbinguni kwa ajili yangu na kwa ajili ya kila mmoja, nikiwa mbele ya mpaka mafuta, nikiwa mbele ya kanisa lote, nikiwa mbele ya wazazi wote waliokuja kushuhudia jambo hili, nikiwa mbele ya jeshi lote la mbingu na nchi leo hii, na hapa kwako wewe Ufunuo enzi ya kwamba nimekubali uwe kichwa wangu, nakutii na kuheshimu na pia nakutunza.
Sitaangalia vijana wengine, sitaangalia wanaume wengine, wala vichwa wengine.
Sitaangalia vijana wengine, sitaangalia wanaume wengine, wala vichwa wengine.
Mimi ndio kanisa wako, nitakuwa na wewe milele na milele, na kuvika pete hii kuonyesha kwamba nitakuwa mwaminifu kwako.
Mimi ndio kanisa wako, nitakuwa na wewe milele na milele, na kuvika pete hii
Kwa
mwaminifu kwako.
Na makanisa, naachilia baraka hiyo hiyo kwenu. Mimi ni tajiri, naachilia utajiri kwenu. Nina migodi, nina viwanda na mashamba, naachilia kwenu. Sijawahi kulala na njaa, naachilia hivyo hivyo kwenu. Sijawahi kushinda na njaa, naachilia hivyo hivyo kwenu. Nina kibali kila eneo, naachilia hivyo hivyo kwenu. Mungu anasema na mimi kila dakika, naachilia hivyo hivyo kwenu. Hakuna aliyewahi kushindana na mimi akashinda, naachilia hivyo hivyo kwenu. Kuanzia leo natangaza kwamba nyie ni kichwa na kanisa. Na kilichounganishwa na Mungu, mtu wa Mungu asikitenganishe. Sasa hiki ni cheti cha kanisa. Sasa wanakwenda kusaini cheti cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu.